Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawapenda, ninawapenda bila sababu, bila sababu nyinyi nyote. Haleluya. Oh mpendwa, ninakushukuru wewe ambaye unanipatia nguvu usiku na mchana, unanipatia encouragement ya kuya tena kufanya hii kazi ya Mungu. Haleluya, nashukuru sana. Mungu akubariki na kutakia mpendwa mwisho mzuri kuliko mwanzo katika safari ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki nyinyi nyote, Mungu awabariki nyinyi nyote marafiki zangu wa YouTube, ninawasalimu, ninawasalimu nyinyi nyote tena ninawapenda. Haleluya, bila sababu. Amen, amen, amen. Nafurahi siku ya leo vraiment. Nafurahi siku ya leo. Siku ya leo sijui tangu nishagafanya video siku ya leo ni special day. I'm telling you, ni special day because it was not easy for me to come today. Haikukuwa easy ya mie kufanya hii video siku ya leo. Kusimama ni neema tu, ni nguvu za Mungu, tunawezeshwa tu na Mungu tu, hakuna kingine. Haiko kusema niko na nguvu, niko na mamlaka, ni Mungu tu ananiwezesha. Haikukuwa easy leo nikuye kufanya hii video, nilikuwa naumwa. Ewa, tangu jana usiku nilikuwa muvita, usubuhi muvita, lakini nashukuru Mungu sababu Mungu amenishindia, amenipatia nguvu tena. Sikuwazia kama siku ya leo kweli nitakuya kui video. Kweli wapendwa, siwadanganyi, it was not easy, lakini Yesu ananipatia nguvu na kuya tena siku ya leo kukuya tena tupartage neno la Mungu. Haleluya. Naamini siku ya leo utabarikiwa. Naamini siku ya leo kuna kitu chenye Mungu atafanya juu ya maisha yako. Sababu kama hii video imepiganisha siku ya leo, naamini kuna neno ambayo Mungu anataka kuongea na wewe mtoto wa Mungu. Naamini kuna utabarikiwa, maisha yako itabadilika. Naamini Yesu atakugusa siku ya leo tena, Yesu atafanya kitu ndani ya maisha yako. Ubarikiwe tena. Haleluya. Wewe kuwa tu tayari mpendwa, jiachilie tu Yesu akikugusa maisha yako mpendwa, jiachilie, upokee, upokee chenye Yesu anataka ili upokee mpendwa. Ubarikiwe tena. Haleluya. Asante. Acha tuombe sasa. Tuombe ili Mungu anipatie nguvu ya kutransfer hii message. Hii ujumbe mimi nilipata nikasema acha nilete ku YouTube ili tupartage. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuya mbele zako, tunakushukuru mtakatifu wa watakatifu. Tunakushukuru Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Yakobo. Unatupa muda kama huyu, tunakuya tena kushare neno lako. Ulituambia wawili watatu tukikusanyika kwa jina lako Yesu Kristo kwa pamoja nasi. Papa, nakuhitaji sasa. Nakuhitaji unitumie kama chombo. Naomba Roho Mtakatifu Yesu aingie na kuikaa ndani yangu. Baba, unitumie kama chombo, kama instrument ambayo nitatransfer message kwa watoto yako Bwana. Fungua masikio ya watoto yako Yesu, masikio ya kiroho ili wakusikie. Papa, unasema nini? Papa, ulisema kondoo wako wanasikia sauti yako. Kwenda uzungumuze na kondoo zako, kwenda useme na kondoo zako sai Bwana, ili wajitayarishe juu ya kuja kwako mfalme Yesu. Naomba sasa tumia chombo, tumia mwili, nitumie kama chombo ili Bwana ni transfer hii message. Ndio unapinga nguvu za giza sasa inuka na kusimama katika jina la Yesu. Acha uwepo wako shuke mahali hapa, uwepo wako zunguke. Nahitaji presence yako kwa jina la. Tayarisha mama huyu, tayarisha baba huyu, tayarisha mtoto huyu ili asikie neno lako. Asante Yesu, naamini Baba utatenda miujiza, utatenda maajabu. Uko Mungu na utaendelea kuwa mpitia jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana mpendwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, acha siku ya leo tuongee mpendwa, tuongee juu ya kuja kwa Yesu. Haleluya. The first coming of Jesus. The first of coming of Jesus. Njo ile wanaita rapture mkiingereza, njo ile wanaita seme unyakuo mkiswahili. Twende sasa tuongee. Then there is a second of coming of Jesus. Njo ile wanaita seme judgment of day. Hallelujah. Sasa kuna watu wanakuwa confused. Kuna watu wengine wanasemaka hiyo siku ya first of coming of Jesus ndio itakuwa ya mwisho. Hapana, eti dunia inaisha. Hapana, kutakuwa the first of coming of Jesus njo yenye tuko tunangoya sai sai.
Hiyo rapture ndio tunangoya, unyakuo ndio tunangoya, lakini there is a coming of Jesus, the second of coming of Jesus itakuwa ni siku ambayo Yesu atakuja kujaji all humanity. Haleluya, itakuwa the end of all humanity. Haleluya. Acha sasa tuangalie sasa kuja kwa Yesu. Njoo yenye tuko tunasubiri hizi siku mpendwa. Juu Biblia inatuambia hatujui siku saa ambayo atakuja. Hakuna kitu tunasubiri mpendwa kwa hivi sasa. Tunangoja the face of coming of Jesus. Kitu chenye anakuja Yesu, anakuya kuchukua kanisa lake. Wengine wanasema anakuya kuchukua bibi harusi, anakuya kuchukua wale ambao wiko tayari, wale ambao wamejitayarisha, wale ambao walimejikana, wale ambao wako tayari kwenda kumlaki Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Acha twende tuangalie Biblia. Ndani ya maandiko Biblia inasema hivi: wakati Yesu alitoka katika mlima Mzeituni, kuna wanafunzi wake walimuuliza Yesu, utuambie siku ya kuja kwako, saini ya kuja kwako ni kitu gani tutaelewa kama kuja kwako kumefika? Yesu akawaambia, twende kusoma ndani ya maandiko. Haleluya. Mpendwa, unaweza kuwa ushasikia hii mahubiri, lakini siku ya leo nakuya tu kukukumbusha tena ni kama gisi wake up call, wake up call. Nakuya tena kukuamsha mpendwa, labda ushasahau mpendwa, sababu kuna watu wengine wanasemaga Yesu alisemaga takuya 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 takuya, mbona ya kuyaka? Sikia nikwambie mpendwa, kama Yesu hakui leo ni sababu mimi na wewe hatuyakuwa tayari mpendwa. Anaona kama hatujakuwa tayari, ulimwengu uko tayari, dunia iko tayari, watu hawako tayari hiyo siku. Sasa ndio maana unaona nakawia mpendwa, lakini nakwambia mupende musipende, kuja kwa Yesu itakuwa. Wapinge wasipinge, itakuwa. Yesu atakuwa, hawezi sema uongo. Biblia inasema hawezi kusema kinyume cha neno lake. Yesu akisema kama atakuya na atakuya. Yesu akisema kama atakuya kujaji humanity na atakuya kujaji. Na kutakuwa end of humanity, end of all humanity. Atakuya, itakuwa. Mpendwa, tupinge tusipinde, fanya yoyote utafanya mpendwa, fanya yoyote utafanya, lakini ujue kama Yesu iko na kuya mpendwa, na sio mbali. Haleluya. Kisha sasa wanafunzi wake wakamuuliza eti kuja kwako itakuwa siku gani? Biblia inasema kama aseme. Haleluya. Tusome ndani ya maandiko mpendwa. Haleluya. Mathayo 24. Kila mtu atanajua hii verse. Nikizani ushaisikia mahali wanakuhubiria mpendwa, lakini leo nilisikia Roho wa Mungu ananiambia uende tena useme, ambia watoto yangu tena wajitayarishe kwa sababu ya kuja kwangu kunafika, sio mbali mpendwa. Watu, oh Yesu, 20, Mathayo 24 sura yake ya kwanza, sura yake ya 3 mpaka 14. Haleluya. Aliwaambia Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, wanafunzi walimwendea faragani wakamuuliza, tuambie mambo haya yatatukia lini? Ni ishara gani itakapoonesha kuja kwako na mwisho wa nyakati? Haleluya. Usikie gisi wanafunzi walimuuliza, utuambie ishara gani ambayo itatokea na tujue wakati wako wa kuja, ni saini gani itakuwa? Haleluya. Yesu akawajibu, jihadharini msije mkadanganywa na mtu, maana wengi watatoweka wakisema kila moja kwamba yeye ndiye Kristo, nao watawapotosha watu wengi. Mpendwa, ni kweli alisema sasa tujihadhari, wakati wa mwisho kuna watu watakuja watajiita kama yeye ndiyo Mungu, yeye ndiyo Yesu. Mpendwa, angalia, si ni kweli venye Yesu anasema? Tuangalie sasa ulimwengu mzima, dunia mzima, hakuna mtu mmoja kama Kenya, kama ni Tanzania, kama ni wapi, mimi sijui. Nimeonaga ku YouTube iko na jita yenjo Yesu. Sasa hiyo si ni wakati wa mwisho? Si dalili za wakati wa mwisho kweli? Kuna wengine wazungu, sijui kama ni wapi, kama ni Espanya, kama ni wapi. Kuna mtu mwingine tena alijitoshaka tena akasema ye ni Yesu. Dalili hizi, hii vitu venye Yesu alisema ni dalili ambayo zimekuwa na ziko tayari mpendwa. This is your wake up call. Amuka mpendwa, amuka. Haleluya. Kisha akasema nini? Maana wengi watatokea wakisema kila moja kwamba yeye ndiye Kristo, Nao watapotosha watu wengi mapendwa. Hao watu wanajiita kama ni yeo ndio Yesu. Angalia gisi watu wanapoteza na watu wanawafata na watu ni wengi. Oh, mpendwa, Mungu atusaidie. Haleluya. Akasema mutasikia juu ya vita na fununu za vita, lakini msifadhaike, maana hayo hayana budi kutokea. Lakini mwisho ungali bado. Taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme moja utapigana na ufalme mwingine. Hapa na pale patakuwa na njaa na mtetemeko na ardhi. Yote hayo ni kama mwanzo wa maumivu na kujifungua mtoto. Haleluya. Akatwambia seme kutakuwa vita, ufalme utatoka kupigana na wengine ufalme. Mpendwa, siangalie. Angalia vita ya Gaza, angalia vita ya Israeli. Hiyo ni masaini ya wakati wa mwisho mpendwa. Mavita na zingine ziko zinakuya, bado hujasikia vita mpendwa. Kama ulisikia hiyo Gaza ya Israeli, angalia ya Rusia, bako wanapigana na Ukraine. Ni wakati wa mwisho. Angalia Mairani wako wanapigana na Amerika. Mpendwa, ni wakati wa mwisho. Biblia inatuambia, Yesu anatuambia wakati mtaona ufalme unaenda kupigana na ufalme wengine, mainchi zinaenda kupigana na hiyo nchi zingine, hiyo ni masaini, dalili za kuja kwa Yesu. Mpendwa, akasema nini? Aseme, oh, tafadhali moja litapigana na vita lingine. Haleluya. Ufalme moja utapigana na ufalme mwingine. Hapa na pale patakuwa na njaa na mtetemeko na ardhi. Mpendwa, njaa si ni kweli? Na hapa Ulaya kunakuwa njaa, na Afrika kunakuwa njaa, dunia mzima ni njaa. Ukiongea na mtu wote dunia ya leo anakuambia ni njala, shida. Dunia haiko kama the same it was before. Ukiangalia mpendwa, 1970 something, 1987, uangalie dalili ya wakati ule kulikuwa aje. Hatukukuwa na shida ya njaa au kukuwa nasikia shida ya magonjwa, ilikuwa ni kidogo sana. Lakini angalia leo, dunia ya leo, dunia ya leo, angalia mpendwa, ni Afrika kunakuwa njaa, kila mtu analia, na mwenye kwa Ulaya analia, ni shida fasi yote. Sijasikia mtu anakuambia niko sawa, kila mtu anakuambia ni shida. Sasa mpendwa, dalili hizo zenye Yesu alituambia tutaona hizo dalili, tukiona tutambue ole wake. Haleluya, tutambue kama wakati wa Yesu anataka kukuya. Haleluya. Twende tuangalie tena mstari nani, Luka. Luka inasema nini? Sura yake ya 17 mstari wa 16 mpaka 13. Haleluya. Oh, Mungu atusaidie mpendwa. Mungu atusaidie. Tunafika wakati wa mwisho. Tunafika. Unaweza kuwa ulisikiaka hii neno, lakini leo anakuja kukukumbusha tena Yesu kuwa anakuja. Na tutanyamaza. Acha tuseme, tutayarishe bibi harusi na tutayarishe mwenye atakuwa tayari, tutaenda pamoja kumulaki Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Twende tuangalie katika Luka 17 mstari wa 26. Oh, mpaka 30. Inasema seme. Haleluya. 17, 17:26 mpaka 30. Inasema hivi. Oh, Mungu wangu tusaidie. Acha niipate mzuri. Nasema kama ilivyokuwa nyakati za Noa ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa mtu. Watu waliendelea kula na kunywa, kuoa na kuolewa mpaka wakati ule Noa alipoingia katika safina, gharika ikatokea na kuangamiza wote. Itakuwa kama ilivyotokea wakati wa Ruth. Oh, watu waliendelea kula na kunywa, nunua na kuuza, kupanda mbegu na kujenga. Lakini siku ile Lot alipoondoka Sodoma, moto na madirisha ya kibiriti vikanyesha kama mvua kutoka mbinguni na kuangamiza wote. Ndivyo itakavyokuwa siku ile ya mwana wa mtu atakapofunuliwa. Haleluya. Biblia inatuambia seme siku ya kuja kwa Yesu itafanana kama jinsi wakati wa Noa. Noa alikuwa analalamika. Noa alikuwa anawaambia watu panataka kuagalika. Mungu anataka kuharibisha ulimwengu. Mungu anataka kuchoma ulimwengu mzima na maji.
Lakini watu hawakuwa wanamusikia. Biblia inasema ile wakati saa ile ilifika, watu walikuwa wanaolewa, watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanaoa, watu walikuwa wanalima, wanapanga mbegu, watu walikuwa movement ilikuwa tu mzuri kama leo gisi tuko mwi dunia. Lakini wakati Mungu akamtuma mvua, mvua ikaenda ikaharibisha ulimwengu mzima, kukawa gharika, wanadamu wakakufa. Lakini wanadamu wakaelewa, wakasema Noa alikuwa anasemaka hii kitu, kumbe na happen. Biblia inasema walienda kwa Noa, biko wanalia kusafina, fungua mlango Noa tuingie. Noa akawaambia it's too late for you. Ndio leo hii mpendwa, tunakuya tena kulalamika, kuambia kama Yesu anakuya kuchukua kanisa lake. Yesu anakuya, rapture is coming soon. Haiko mbali mpendwa. Simama, simama, jitayarishe mpendwa, jitayarishe ukuwe tayari. Yesu anakuya kuchukua bibi harusi. Tutaimba na tutachoka, tutaendelea kuiongea kama ulishaisikia long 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 time ago. Leo tena Mungu anakuya kuambia kama ujitayarishe, kuja kwa Yesu iko tayari mpendwa. Itafanana kama ile wakati wa Loti. Loti alikuwa kule Sodoma na Gomoro, lakini hawakujua kama Mungu anaenda kuharibisha Sodoma na Gomoro kwa moto. Haleluya! Na ndiyo maana itakuwa kama gisi wakati wa Noa, watu people they were so busy, watu walikuwa busy na mambo ya ulimwengu, watu walikuwa wanaimba, wanaolewa, watu wanafanya business, watu wana build mahausi, watu wanafanya ma saving, watu wanafanya yo. Lakini Biblia inasema kama itafanana wakati wa Noa. Ndio hii dunia leo, kuja kwa Yesu ndio gisi itafanana kama wakati wa Noa. Noa alikuwa naimba, watu wanamtukana Noa, wanasema kaka bwana kalupala akakamuzee. Hiyo vitu vitawezekana kweli eh? Mungu akuye kuharibisha dunia, dunia iishe. Watu hawakuwa wanamsikia, watu walikuwa wanamdharau, watu wali ignore. Njoo leo hii dunia leo kuna watu wako na ignore sauti ya Bwana Yesu Kristo. Mungu iko anawaambia usiku na mchana, mujitayarishe wapendwa, kuja kwa Yesu sio mbali. Yesu anataka kukuya kuharibisha ulimwengu, anakuya kuchukua bibi harusi. Biblia inasema kondoo wake wanasikia sauti yake. Mpendwa, usikie, ujitayarishe, ukwe tayari kuja kwa Yesu, haiko mbali. Twende tuangalie tena kitabu cha Luka 17 mstari wa 34 mpaka 36. Oh, haleluya, tumeisoma. Mark, ye Mungu wetu saidie tuishi ufalme wa mbingu. Hiyo siku nikwe tayari mpendwa, nisiwe kilalo, nisubiri watu, lakini mimi nisiende hiyo siku. Yesu ataniambia ondoka, sikujui. Oh Yesu Kristo Bwana majeshi. Twende tuangalie nani Marko sura yake ya 13 mpaka 32 inasema nini? Oh haleluya. Lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuae itakuja lini, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuae. Biblia inatuambia hatutajua siku saa ambayo atakuja kuchukua kanisa lake. Mpendwa, inaweza kuhappen anytime, leo kesho inaweza kufika. Kuja kwa Yesu ni kufumba na kufumbua, Yesu anakuja. Jitayarishe mpendwa, dalili za Yesu alikuwa anasema, dalili zimekuwa. Ndio leo hiyo dalili imekuwa mpendwa. Dalili, unasubiri nini mpendwa? Unasubiri nini kuokoka? Unasubiri nini mpendwa? Ni sign gani? What are you waiting for? Mpendwa, unataka nini? Unangoya nini? Mbona dalili zimesemeka? Mbona dalili hizo zimekuwa? Angalia mavita gisi watu bako napigana na vita mungali mutazisikia. Angalia gisi dunia inakuwa uchungu. Biblia inasema wakati wa mwisho upendo wa watu utapunguka. Angalia gisi upendo wa watu umepunguka. Upendo wa watu umepunguka, hakuna tena upendo mlimwengu. Biblia inatuambia ni wakati wa mwisho, tuko kumwisho mpendwa, tuko kumwisho. What are you waiting for? Unangoya nini mpendwa? Kubadilisha maisha yako, kuacha kaka pombe, kuacha huyo umalaya, kuacha huyo wizi, kuacha huyo usharati, kuacha kuiba mabwana ya watu, kuacha pombe. Oh Yesu Kristo, mpendwa na mpendwa, jitahidi mpendwa, tuko wakati wa mwisho.
Nakwambia hiyo siku Biblia inasema watu watalia. Watu watalia na kulia na kusiaga meno. Siku ile haiko uongo, hatusemi uongo. Kama wanasema kuja kwa Yesu itakuwa na kweli, kuja kwa Yesu kutakuwa mpendwa. Mpenda, hakuna chochote kitamzibia. Ni wafalme wa ulimwengu, hamtamzibia Yesu kuja. Hiyo siku atakuya. Na Biblia inatuambia kama siku hiyo sio wote wataisikia mpendwa, sio wote watamuona. Wale ambao watakuwa tayari ndio wenyewe watamuona Yesu, ndio wenyewe watanyakuliwa. Hiyo siku anakuja kuchukua kanisa lake, bibi harusi, sio kanisa lote. Kanisa ni mimi na wewe. Watu wanasemaga anakuja kuchukua kanisa na nyakua. Hapana, kanisa ni wewe na mie. Anakuja kuchukua ule ambaye atakuwa tayari, ule ambaye mwenye atakuwa tayari, atakuwa ready, ule ambaye mtakatifu alifua manguo zake, alisafisha manguo zake kwa damu ya mwanakondoo, ule mwenye ambaye alijikana kwa sababu ya Yesu, akashika msalaba wa Yesu, anakuja kulipa kila mtu wote na kazi yake kwa matendo yake. Mungu akusaidie mpendwa. Mpendwa, unangoya nini? Unasubiri nini kupokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako? Unasubiri nini mpendwa? Mbona huyu dunia hamuna kitu mpendwa? Dunia iko inaenda inaisha, tunaenda kumwisho, kumwisho. Hiyo siku Biblia inasema watu watapotea mpendwa. Siku ile ya Yesu kuja kuchukua kanisa, watu watapotea. Watapotea watu, yani ma TV, ma news wataiongea hiyo. Ma TV wataongea, watu watadisapia, watu wataenda kwa polisi, watu wataenda ulimwengu muta. Biblia inasema seme Mungu we, yo tusaidie. Aseme watu wawili watakuwa wanaishi wanalala fasi moya. Moya anaachiwa, mwingine anabaki. Mwingine alikuwa analima, watu wawili walikuwa analima, mwana anaachiwa, mwingine anabaki. Utakuwa wapi mpendwa siku ile? Na kutakia uone ufalme wa mbingu, na kutakia ile siku ya unyakuo ukuwe mpendwa, ukuwe siku ya unyakuo ndio yenye tunasubiri saa hii. Sio watu wote watasikia ile tarumbeta. Biblia inasema ni wale ambao walijitayarisha, wale ambao wiko tayari, wale ambao wapendi mambo ya ulimwengu, wale ambao wamejiosha kwa damu ya mwanakondoo, wale ambao yo mpendwa, Mungu atusaidie. Itakuwa ni huzuni siku ile, itakuwa ni huzuni, hatutalalamika tena. Mahubiri mtaisikia mahubiri, Biblia ziko zinadisapia. Oh, haleluya! Biblia itadisapia, utaiona tena, zitadisapia. Makanisa itakuwa bale watumishi wanahubiri kwa ukweli na haki. Mpendwa, sauti itafungwa, hautaisikia tena mpendwa, hautasikia. Neema itakuwa ishaisha. Neema, wakati Yesu atakuja kuchukua bibi harusi, hakutakuwa neema tena. Neema itaisha, neema itaisha mpendwa, neema iko naenda kuisha. Neema inaisha, neema. Sai tu tunafanya zambi, tunamtendea zambi, tunatubu, Mungu anatusamee, tunaenda tunamrudilia, Mungu anaturu. Lakini siku ile neema itaisha. Utaenda kutubu wapi mpendwa? Utaomba wapi? Utafuta nani? Biblia inasema watu watakimbia, watu wataenda kutafuta Mungu hawatampata, watu wataenda kumakanisa. Sio makanisa zote zitaenda mpendwa. Kuna makanisa zingine wataenda, kuna wapastere wengine wataenda, kuna watoto ya Mungu wale wahubiri wanahubiri, wengine wataenda na wengine wataenda. Njoo hiyo siku tutatambua kama ni wanani walimtumikia Bwana, ni wanani wa kumtumikia Bwana. Mpendwa, acha yote viko tu tunaona dunia leo. Tuko tunaona vile viko vinatisha dunia, vitu vyote viko. Acha bile wapastere waprofete wawacha bile, acha ile. Nakwambia mpendwa, tutajua siku ile ni wanani walikuwa wanamtumikia Bwana, ni wanani walikuwa wamtumikii. Siku ya Yesu inafika, siku ya Yesu ya tarumbeta inatakulia kwa wale ambao walijitayarisha. Mpendwa, jitayarishe, jitayarishe mpendwa, tengeneza maisha yako, badilisha maisha yako, gusa yo. Siku ile niko naiona, Mungu alinionyeshaka ile siku gisitakuwa iko ni siku ya huzuni, itakuwa ni siku ya distraction, itakuwa ni siku ya huzuni. Watu watalia, watu watalia, watu watatafuta Yesu hawatamupata. Lazima hiyo siku itakuwa. Mpendwa, mkatale msikatale, fanya hivyo unafanya, enjoy your life, enjoy, enjoy. Biblia inatuambia Endelea kutenda dhambi kama unataka kuendelea, endelea, lakini siku ile kuna siku na saa na dakika na miniti, hiyo siku iko tayari. Biblia inasema hata wamalaika hawajui siku, Baba yake aliye mbinguni tu ndiye anajua na Yesu. Lakini hiyo siku hata wamalaika hawajui. I wish hiyo siku watu wangejua, watu waanze kujitayarisha. Wangejua hiyo siku, wanadamu wangejitayarisha, lakini hiyo siku haiwezi. Biblia inasema Danieli aliona ile siku, lakini Mungu akamwambia aseme, Danieli funga muhuri. Oh, sura yake ya 12 mpaka 1 mpaka 4 anasema hivi, Danieli alisema malaika Gabriel, malaika Mikaeli alimwambia hivi, Danieli, hiyo siku funga hiyo muhuri, sababu hiyo siku wao utakuwaka, utakwasha jendea Danieli. Danieli aliona ile siku mpendwa. Yohana aliona ile siku mpendwa. Sasa mimi nakuja kukwambia, jitayarishe kuja kwa Yesu sio mbali. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Yesu anakuja kuchukua bibi harusi. Oh, haleluya. Hiyo siku itakuwa siku ya huzuni. Hiyo siku itakuwa siku ambayo dunia itatambua kama Mungu iko, Yesu iko. Watu ambao wanadharau mahubiri, watu ambao wanadharau watumishi ya Mungu, watu ambao wanatukana jina la Yesu. Hiyo siku itakuwa ni siku ya ulimwengu, machozi, watu watalia, watu hey. Biblia inasema aseme ole wao hiyo siku. Hey. Aseme ole wao wanawake wenye wako na mimba. Biblia inatuambia ole, ole. Kama kwa nini walisema hivyo? Ni sababu anajua mwanamke mwenye na mimba anakuwaka na huzuni. Ndio hiyo watu watalia. Oh mpendwa, nakutakia siku ya unyakuliwe, ukue. Ukue mpendwa. Vya dunia vinapita, mambo ya dunia inapita na vitu vyake. Yesu yuko nakuja kuchukua kanisa. Wapendwa, mjitayarishe. Wapendwa, jitayarishe, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Usiache mtumishi wa Mungu, hata walikuvunja moyo. Sisi wote walituvunja moyo, sisi wote walitudharau, lakini tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Sababu hii yenye tunafanya ndio tutalipa, hii yenye tunafanya itatufungulia mbingu. Biblia inasema seme kila mtu anakuja kumlipa kwa ujira wake, anakuja kulipa kazi tulifanya. Mtumishi wa Mungu, inuka, simama tena, utapewa taji ya uzima. Biblia inasema tutapewa taji ya uzima, tutapewa jina mpya, tutaandikwa jina letu. Oh, yo, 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 yo. Yo siku hiyo nimeiona hiyo siku kama mara ngapi nimeshaiona mpendo. Hiyo siku itakuwa ni siku the way I saw it that day. Watu walikuwa wanalia, watu yani kulikuwa dunia mzima alerte, dunia mzima. Mpendo, na kutakia mbingu wende rapture ya kwanza mpendwa, rapture ya kwanza, go go mpendwa. Mungu akusaidie, akusaidie kabisa. Toka mwiyo ma distraction ya vitu vya ulimwengu wenyewe havina thamana. Pokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Hakuna ingine njia ya sisi kutubeba mbinguni, ya siku tuepusha hiyo siku ya hii rapture, ya siku make sure tuta make it on that day of rapture. Ni wewe tu mpendwa ku change your life, kubadilika mpendwa. Toka mu vitu vya dunia, toka mu vitu vya dunia, vya ambiance vya dunia, toka mu hiyo makabare, toka mu bulevi mpendwa, achana na koka banki. Pokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yako. Pokea okoke mpendwa, kwa ukweli na haki, na kuya kutakia mbingu mpendwa. Siku ile itakuwa ni siku ya huzuni. I wish you go, hiyo siku utakuwa na kutakia hiyo siku. Yesu anasema mujitayarishe wapendwa, mujitayarishe watumishi wa Mungu, jitayarishe watumishi, musonge mbele, muendelee, mupige mbio. Biblia inatuambia aseme ufalme wa mbingu ni ufalme wa mbingu unautafuta kwa bidii. Tafuta kwa bidii ufalme wa mbingu ili uqualify, ili na wewe uandike katika jina lako mkitabu kitakatifu. Andika. Yesu ana watu wake tayari wameandikiwa katika kitabu cha kitakatifu. Anakuya kuchukua watu wake. Mpendwa, omba Mungu, piga magoti usiku na mchana, mulilie Yesu akusaidie ili jina lako liandikwe katika kitabu cha kitakatifu. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Wapendwa, Yesu anakuya. Wapendwa, anakuya Yesu. Haiko mbali mpendwa. Sijui ni siku gani atakuya, sijui dakika gani, miniti gapi, siku gani, lakini anajua yeye peke yake. Mpendwa, Yesu anataka tukue tayari. Tujitayarishe mpendwa, tujitayarishe Bwana, tujitayarishe.
Jitayarishe Mungu mpendwa, ndugu yangu, jitayarishe, jitayarishe. Oh Yesu tusaidie. Dunia inafika kumwisho, ulimwengu unafika kumwisho. Yesu nisaidie nisikue kilalo, nihubiri watu wengine lakini ile siku nisikue. Mungu wangu nisaidie. Yo, kuna watu wengine watakuwa vilalo, kuna watumishi wengine watawakia, watalia na kusiaga meno, wengine watasema oh Yesu Kristo, ase tulikufanyia kazi yako, tulikutumikia, tulifanya miracle, tuliombea watu, tulihubiri watu. Yesu atawaambia ondoka, sikujui. Nisaidie Mungu na mie Baba, hiyo siku nisikuwe hiyo siku ambayo utasema ondoka, sikujui. Mpendwa, lilia roho yako, lilia roho yako mpendwa, itakuwa hiyo siku watu watalia, watasiaga meno. Hiyo siku itakuwa ni siku ya huzuni mpendwa. Haiko history tuko tunawaambia, haiko uongo, ni ukweli. Jesus is coming. Fire. Jesus, my Lord. Jesus is coming. Yesu anakuya. Yesu anakuya mpendwa, Yesu anakuya. Yesu anakuya, anakuya sio mbali. Yesu anasema mjitayarishe wapendwa. Mujitayarishe wapendwa, mjitayarishe. Jesus is coming. Hataki kuwaacha, anataka muende. Anataka kila mtoto aende. Njo kazi Yesu alikuwa kufanya, kutuonesha ufalme wa mbingu. Mujitayarishe wapendwa, jitayarishe mpendwa. Hivyo vyoko nafanya ya mambiaso kunafanya, toka mugiza, toka mubuchawi, toka muvitu vya giza. Siku ile utalia mpendwa, siku ile utalia, utajuta. Leo hii niko nakwambia na kuhubiri leo, utajuta, utajuta mpendwa, itakuwa too late for you. Utasema I wish that day ningesikiaka. Watu watalia mpendwa, watu watalia. Acha kudharau watumishi wa Mungu, acha kudharau hizi neno. Leo unaweza kulisikiaka lakini uka ignore, usiignore mpendwa, sababu hiyo siku ole wako, ole wako, ole wako mwe unaishi mugiza, ole wako unaishi mugiza, ole wako. Siku ile itakuwa ni siku ya huzuni. Jesus is coming. Mtumishi wa Mungu, mfanyie kazi yake. Fanya kazi ya Mungu kwa ukweli na haki. Acha kuacha. Kama ulikuwa ulivunjika moyo sababu vitu vya dunia ukamwacha, ukachanganya, ukajichanganya vitu vya dunia vya giza. Mpendwa, nakwambia mtumishi wa Mungu, Mungu anapea, anasema rudia kumstari wako, rudia, rudia, mtumikie Mungu kwa ukweli na haki. Mtumishi wa Mungu, simama tena, mtumikie ule mwaliko alivunjika moyo, akaacha kazi ya Mungu, akaacha kuhubiri, akaacha kumtumikia Mungu sababu ya vitu vya ulimwengu. Yesu anasema rudia, mtumishi wa Mungu, rudia, fanya kazi ya Mungu, rudia, mtumikie, sababu iko na kuya, atakuliza roho za wale watoto wenye alikupatia, roho ya watumishi, roho ya watoto yake wenye alikwambia wewe ndio uhubiri, ukakatala kuwahubiri, ukakatala kufanya kazi ya Yesu. Atauliza roho ya wale watu, atakuuliza. Jitahidi mpendwa, na kusihi watoto ya Mungu, mujitahidi, mujitahidi. Yesu yuko nakuya, Yesu yuko nakuya, Yesu Jesus. Tusaidie Bwana, saidia watoto wako, sababu Yesu anaona kama watu hawako tayari, watu hawako tayari. No one is ready, no one is ready. God please. No one is ready. Hakuna mwaiko tayari, hakuna mwaiko tayari, hakuna mwaiko tayari. Binaumiza sana. Yesu analia usiku na mchana, ametuma watumishi, ametuma watu, anatuma kila mtu, lakini hakuna mwenye anaelewa, hakuna mwenye anatadilika. Ni huzuni mpendwa. Hiyo siku hiyo ni siku ya ajabu, ni siku ya dunia itatetemeka. Biblia nasema seme siku ile hakuna watu wenye watamusikia, itakuwa ni wale ambao wamejitayarisha. Jitayarishe mtoto wa Mungu, ni wakati Yesu anakuja. Itakuwa hiyo siku ya huzuni, itakuwa hiyo siku watu watalia. Oh Lord, na kusi mtoto wa Mungu, badilisha maisha yako, badilisha maisha yako mpendwa, badilisha maisha yako, badilisha. Yesu anakuya, anakuya. Yesu anaumia, Yesu anahuzunika, anahuzunika, anaangalia gisi alijikufia msalabani. Yesu anaangalia gisi alitukufia msalabani. Yesu anaangalia gisi amejitosha, ameteseka, lakini no one is ready, no one is ready, no one is ready. No one is ready. Hakuna mwiko tayari.
Watu wako busy, very busy na vitu vya ulimwengu na mambo ya ulimwengu na vitu vya vitapita. Yesu anaumia, anaumia. Yes, Yesu anaumia. Mpendwa, jitayarishe, jitayarishe. Jesus is crying. Anaumia usiku na mchana because of your heart. Yesu anaumia, anaona kazi alifanya msalabani is nothing. Mpendwa, Yesu alikukufia msalabani. Acha nistope hii video, I can't. I can't. Mungu nisaidie Bwana.